Nashukuru zoezi limekwenda vizuri, halina matatizo, hakuna chochote hapa, mgogoro wote, hakunyukuliwa mtu wala kupigwa, limeenda kwa njia ya amani kubwa tu, kwa salama na amani sana.
Na unazungumzaje pia wepesi wa au kuna vigingi vingi au zoezi likoje?
Na zoezi halina vigengi wala halina matatizo yote, na kama mnavyoliona nyinyi wenyewe mmefika na mtakuwa mashahidi, halina vigengi, halina tatizo lolote, na hiyo amepiga kura kwa salama na amani. Tunamshukuru Mungu, la kushukuru Mungu kwa sababu ni suala ambalo zuri na la kupigiwa mfano, lidumu lisiwe kwa miaka hii tu. Kwa hiyo imeonyesha saa kwamba watu wamekomaa kisiasa katika nchi yetu, wamejua na wamefahamu kwamba siasa sio vurugu wala sio ugomvi. Hichi ndio kitu ambacho nimekiona kwa mwaka huu ndio kilichotokea. Wito nimwambia tu wananchi wahimizane, waje kwa tushirikiane ili tumalize ili jukumu letu kama linavyotakiwa kwa muda mwafaka uliopangwa.
Kwa kweli mimi nataka niwapongeze Tume ya Uchaguzi. Mara hii utaratibu waliotuwekea wa kupiga kura ni mzuri sana. Nimetembelea vituo karibu 7, yani shule 7 zote za jimbo la Mahonda ambavyo vituo vya kupiga kura. Nimepita kuangalia, hakuna changamoto na watu wengi wamejitokeza kupiga kura. Tunaipongeza sana Tume ya Uchaguzi kwa utaratibu wao mzuri mara hii waliotuwekea. Maana ukija ukiangalia jina lako na wenyewe wanatazama katika vishikwambi vyao, unaingia kwenye kituo chako kama namba 1, namba 2, namba 3, unapiga kura, unaondoka. Na wananchi wote wamepata fursa ya kupiga kura. Mpaka sasa hivi mimi sijapata malalamiko ambayo mtu hajapiga kura. Tulipata malalamiko, kuna baadhi ya watu mvua, gari hazijawafikia, kuna wengine wagonjwa, tukatoa gari hapa zikaenda kuwachukua na tayari wamekuja kupiga kura. Kwa kweli mimi nataka niwapongeze viongozi wetu wakuu. Tunaamini wao kwa mujibu ndo wanaolinda hii amani yetu. Wananchi mara hii wamewakubali viongozi wetu kwa mujibu wa kazi nzuri wanazozifanya. Wito wangu kwa wananchi, fursa ndo hii. Usikae hivi pembeni ukaja ukasema manake hapana. Wewe hujapiga kura, mimi naomba wananchi ambao walikuwa hawajaja kupiga kura, muda bado kama lisali moja kusalia kupiga kura, waje kupiga kura, nafasi bado ipo, na watumie fursa yao ya kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye wanamtaka.
Nilivyotegemea sivyo ilivyokuwa, kwa sababu sifa ya ubaya donge hatuna. Sifa ya ubaya donge hatuna, ni sifa yetu nzuri tu. Kwa kweli tumehamasishana vizuri, tumeshiriki vizuri, tumeorganize vizuri sana. Kwa hali ya wananchi wajitokeza toka asubuhi, wanajitokeza kwa sababu kwa kuwa ni watu wa mahala pamoja, sio kama mmoja yuko huku mmoja, sote basi wanakuja kwa mtiririko vizuri sana.
Hali ya wananchi kujitokeza
Na kwa kweli tunafurahi sana na tena tunashukuru sana. Utaratibu wa mara hii umekuwa mzuri sana, hauna usumbufu. Tena umekuwa mzuri sana kwa sababu kwanza mtu mwenye yule mwenye mashaka ya roho atajijua sasa wewe wanakuingiza katika system, nenda mlango namba 3. Ukifika mlango 3 unapiga, huna wasiwasi, hakuna usumbufu. Karani hakuhoji, karani hakusumbui, karani hakunyanyasi. Halikadhalika na ndugu zetu wa ulinzi. Ndugu zetu wa ulinzi tumekwenda nao vizuri. Hawana mdomo, hawana bughudha, wanakuelekeza vizuri, wanakufahamisha vizuri, tunakwenda nao vizuri. Kwa kweli tunashukuru. Tumekwenda vizuri, hakuna matatizo. Mawakala wote hakuna, kwa sababu mimi ni mkuu wa mawakala katika milango mitano hii, lakini kwa kweli hakuna sikupata kesi ya lawama. Tumekwenda vizuri, tumeshirikiana vizuri, hamna vizuri.
mpaka.